A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan. Wassalatu wassalam ala ashrafil anami sayyidil arabi wal ajam Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, ndugu zangu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala leo tena kwa mara nyingine tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama leo nakusudia kuzungumza namna ya kuondosha shida yoyote ile kwa kutumia Qur'an. Yani fi talabi kulli haja, au kwa kutaka haja yoyote ile. Una shida yoyote ile ya kheri, basi utumie Qur'an. Lakini kama nilivyosema katika madarasa mengine, Qur'ani ina faida katika matumizi kuko kwa namna mbalimbali sana. Kuna usomaji katika visomo kile maarufu watu wanasema ruqya, kuna njia hiyo. Lakini pia vile vile kuna usomaji wa aya moja moja na faida zake. Lakini pia kuna usomaji wa herufi na faida zake. Lakini pia kuna usomaji wa majina ya Mungu na faida zake. Kuko kwa namna mbalimbali. Leo nakusudia kuelezea sasa ile Qur'ani nzima, uisome Qur'ani yote kwa kuondosha kila aina ya shida au kwa kutaka kila aina ya haja. Unataka wewe kupandishwa cheo, unataka kusafiri safari yako inakuwa ngumu, unataka mafanikio ya kimaisha, unataka kazini watu wakupende, unataka wewe kitu fulani. Wewe hapo ulipo unaponisikiliza, si una haja yako wewe? Si una shida yako unaitaka? Si una jambo lako unalikusudia? Basi tumia Qur'ani kwa kuisoma Qur'ani nzima. Yani maana yake soma juzuu zote 30, au kwa maana sura 114. Lakini vipi sasa utasoma? Ndio tunamwangalia hapa, tunaiangalia hii hadithi ambayo ruya an ibni Abi Abdillahi ibn Abbasi an nabiyyi sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu likulli hajatin iqra alquran bihadha tartib. Hii imepokelewa na Ibn Abbas, anaeleza kutoka namna alivyopokea kutoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba Ibn Abbas anaeleza yeye amemsikia Mtume anasema kwamba kwa kila haja soma Qur'ani kwa utaratibu huu. Lakini kama nilivyosema, japo utaratibu kwa namna mbalimbali kutokana na mapokezi ya wanawazuoni, mapokezi ya mashehe zetu, mapokezi ya maulama, uko wa namna mbalimbali. Lakini leo na kuelekeza sasa utaratibu huu, na huu ni utaratibu ambao ni mujarrab. Lakini pia sisemi kwamba utaratibu ndio uko hivi hivi tu, kwamba usisome utaratibu mwingine. Na kuelekeza utaratibu huu kwa ajili ya kutaka haja yoyote ile kwa namna moja ama nyingine, katika njia ya kukufundisha ili uelewe unapotaka kuitumia, tumia njia hii pia. Sawa ndugu yangu, eh? Kwa hivyo sasa utasoma kwa muda wa wiki moja uwe umemaliza Qur'ani nzima kwa wiki moja, kwa kila haja. Idha samita likulli haja, basi tadabbar, zingatia sana unapoambiwa kwa kila haja, zingatia mno. Kwa nini? Haja ziko nyingi, makusudio yako mengi, matakwa yako mengi, watu wana mambo mengi. Kwa hivyo itumie Qur'ani kwa utaratibu huu wa kuisoma kwa kila haja uitakayo wewe. Utaanza siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa isome Qur'ani min awwali al-Qur'ani ila akhiri al-Maida, mwanzo wa Qur'ani kwa maana ya surati al-Fatiha. Utasoma surati al-Fatiha ile kuanzia alhamdu mpaka mwisho wa suratul Maida. Sawa? Wale ambao wanaofahamu wanajua suratul Maida ipo vipi, wasiofahamu basi ndivyo hivyo tena. Kwa hivyo unaanza mwanzo wa Qur'ani suratul Fatiha mpaka mwisho wa suratul Maida. Hiyo ni siku ya Ijumaa. Siku ya Jumamosi, milal an'ami ila akhiri tauba, unasoma surati al-An'am mpaka mwisho wa surati Tauba.
Ile laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum, sawa, mpaka mwisho pale. Kwa hivyo siku ya Jumamosi mwanzo wa surati Al-An'am mpaka mwisho wa surati Tauba. Nafikiri tunaelewana vizuri ndugu yangu. Yaumul ahadi, siku ya Jumapili, min Yunus, unaanzia kusoma surati Yunus ila akhiri Maryam, mpaka mwisho wa surati Maryam. Unaanza pale katika surati Yunus unaisoma yote, unakwenda na sura zingine unasoma zote mpaka unafika katika surati Maryam, mwishoni mwa surati Maryam. Yaumul ithnaini, siku ya Jumatatu, min Taha, unasoma surati Taha ila akhiril Qasas, mpaka mwisho wa surati al-Qasas. Alhamdulillah, jarabu ndugu yangu hiyo. Siku ya juma ngapi hiyo? Siku ya Jumatatu unasoma surati Taha mpaka mwisho wa surati al-Qasas. Yaumu thulathai, siku ya Jumanne, minal ankabuti ila akhiri Swadi, unasoma kuanzia surati al-Ankabuti mpaka mwisho wa surati Swadi. Kuanzia pale surati al-Ankabuti unaisoma mpaka mwisho wa surati Swadi. Hiyo siku gani? Siku ya Jumanne. Yaumul arbiai, siku ya Jumatano, minat tanzil, unaanzia kusoma suratu Tanzil ila akhiri Rahman, mpaka mwisho wa surati Rahman. Sawa eh? Maana yake siku ya Jumatano baada ya surati Swadi, sura inayofuatia ndio utaisoma, mnakwenda mpaka mwisho wa surati Rahmani, ile Ar-Rahman, sawa eh? Unaisoma mpaka mwisho eh? Alhamdulillah. Siku ya juma ngapi? Jumatano hiyo. Yaumul khamisi, siku ya Alhamisi, min alwaqiati ila akhiril Qur'ani, unasoma kuanzia surati Alwaqia mpaka mwisho wa Qur'ani. Maana yake surati Alwaqia yote unasoma, unakwenda unamaliza juzuu mpaka juzuu ama zote mpaka kul a'udhu birabbin nasi. Sawa, hiyo unasoma juma ngapi? Siku ya Alhamisi. Ndugu yangu, hii ni utaratibu mzuri sana, ni mujarabu wa kuweza kuondosha matatizo mbalimbali. Lakini yambaghi an takuna alqira'atu fil ayami almadhkura duna allayali. Moja katika faida zake, ukisoma hizi jitahidi usome mchana, usisome usiku. Asubuhi ile au muda wote ule unasoma kisomo hiki, ni vizuri zaidi. Alafu wa an tadhkura alhaja inda kulli mawdhirin dhukira ismu rasulillahi fil Qur'anil Karim. Tupote hapo Sheikh, tupote? Alhamdulillah. Wa an tadhkura alhaja, utaje haja yako, shida yako, inda kulli mawdhirin, katika kila sehemu ambayo dhukira ismu rasulillahi, limetajwa jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil Qur'ani alkarim, katika Qur'ani. Kwa hiyo ukikuta ile sehemu Muhammadu Rasulullahi walladhina ma washiddau alal kufari, pale Muhammadu Rasulullahi, sawa, unatia nia yako na shida zako unazozitaka. Wama kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum, ma kana Muhammadun, pale pia unatia nia zako. Kwa hiyo katika zile sehemu ambazo zimetajwa jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unatia nia yako. Ndugu yangu, hii ni katika njia mojawapo tumeelekezana nyepesi ya kuweza kukusaidia wewe ili uweze kuondokana na shida mbalimbali na utake kupata haja zako za namna mbalimbali. Lakini nakupa siri, hii ni njia mujarabu, sawa? Ifanye, utaona maajabu yake. Na ndugu yangu, laiti watu tungalijua na iti watu wangelifahamu, wangeifanya Qur'ani kuwa ni uradi wao, kwa sababu Qur'ani unalolitaka ukifanya uradi unapata, lakini unaisomaje?